Karibu. Karibu.
Asante, habari ya leo.
Salama shikamoo. Karibu ndani.
Nimefika nyumbani kwa Mohamed na kukaribishwa kwa uso wa bashasha na bibie Rose Male, binti mwenye umri wa miaka 25 hivi sasa. Simulizi zake bila shaka zinasisimua wengi. Akiwa na umri wa miaka 18 tu alikamatwa kwa kosa la mauaji na kuhukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya dereva bodaboda huko Babati mkoani Manyara.
Nilimchukua nikwenda sehemu, nikafika, nikashuka, akaendelea safari zake, mimi nikaendelea safari zangu. Kumbe baadaye alikuja kuchukuliwa na watu wengine, hatimaye walijari kwenye kesi waambia kwamba walikuwa wanamnyang'anya bodaboda, wakamjeruhi na kisu. Baadaye baada ya wiki alifariki. So nilihusishwa, nikamwambia kwamba tulikuona, tulimuona huyu dada akimchukua, lakini kiusema kweli sikuhusika na hiyo tukio, sikuwa naijua.
Rose akiwa katika hali ya kukata tamaa na majonzi aliamua kukata rufaa kupinga hukumu dhidi yake.
Kesi kasikilizwa, nikaambiwa sina hatia, niko huru. Baadaye kwa kweli nilifurahi sana.
Ulijisikiaje?
Niliona kama miaka 6 niliokaa imekuwa kama siku moja. Nilipokuwa gerezani nilikuwa natamani niolewe na mwanaume ambaye amepitia gerezani, kwa sababu katika changamoto za maisha, mi leo ningeolewa na kijana ambaye labda tuko umri sawa na yeye, angenisumbua sana,
Kwa namna gani?
kwa sababu vijana wa sasa hivi unajua wanaruka sana. Niliyekuwa naye sasa hivi ni mshauri kwangu, ana hekima, ana busara. Ye kama ujana wake alipitia vitu vingi, leo hanisumbui. Kwa hiyo nafurahia maisha ya mahusiano yangu.